إنما الأعمال بالنيات.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu Islamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu juu ya suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiisoma Qur'an kuna maajabu mengi sana tunakumbana nayo mle ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na yote haya ni kuthibitisha ukweli wa hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haijaacha kitu. Kila ambalo ni changamoto kwako kwenye maisha yako ya hapa duniani, Uislamu umeelezea kwa nini unakumbana na hizo changamoto. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumza maudhui iliyobeba kichwa cha habari kinachosema limadha yataakharu alfaraju, kwa nini faraja inachelewa? Na tukizungumza faraja ni kitu maarufu. Sisi sote kwenye maisha hapa duniani tunapoishi, mbio zetu zote tunazokwenda, kukicha shughuli zetu mpaka jua lake, tunahangaika kuitafuta faraja kwa njia yoyote. Sasa swali linakuja, kwa nini faraja inachelewa kutufikia sisi na hali ya kuwa tunaitafuta kwa njia za aina mbalimbali? Ndugu zangu Waislamu, ukisoma Qur'an unapata jawabu, na kadhalika ukisoma mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhalika unapata jawabu kwamba kwa nini faraja inachelewa, haitufikii, na kama inakuja lakini inachelewa, sababu ni nini? Aya iliyokuja katika surati Tauba aya 51, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii kumwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi kiujumla, hatutopatwa na matatizo ya aina yoyote Hatutopatwa na majanga aina yoyote, hatutopatwa na shida za aina yoyote, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa yote yanayotupata katika maswaibu na shida za aina mbalimbali ni kwa yale aliyotuandikia Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ni kheri kwetu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakusema illa ma kataba Allahu alaina, bali kasema illa ma kataba Allahu lana. Yote yanayojitokeza makubwa na madogo katika maswali na mbalimbali ni yale aliyoyaandika Allah yajitokeze kwetu, hali ya kuwa ni kheri kwetu. Allah akamalizia kusema huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa kunusuru, wa kutunusuru, na kwa Allah wategemee wenye kutegemea katika waumini. Ndugu zangu Waislamu, kadhalika kuzisoma ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaelezea kwamba kwa nini faraja huwa inachelewa. Hadithi sallam, hadithi alipokea Anas radhiallahu anhu, anasema Mtume sallam, ajibtu lilmu'min inna Allaha la yaqdi lilmu'mini qada'an illa kana khairan lahu. Mtume anasema nashangazwa na muumini, hakika ya Allah tabaraka wa taala hapitishi qadhaa ya aina yoyote kwa mu'min, ila qadhaa hiyo anayoipitisha ni kheri kwa muumini huyo aliyopatwa na hayo matatizo, sio shari kwake. Katika riwaya nyingine Mtume sallam, riwaya inasema istabhaka an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ajibtu li amri al-mu'min inna Allaha la yaqdi lahu qada'an illa kana khairan lahu. Nimefurahishwa sana na jambo la muumini. Kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala hapitishi kadhaa kwake yeye ila ni kheri kwake. Kadhalika riwaya nyingine aliyopokea Imam Bukhari radhiyallahu anhu na kadhalika katika Imam Hibban katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu pale aliposema Mtume sallam, man yuridillahu bihi khairan yusib minhu, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala humtakia kheri, kabla ya kuipata hiyo kheri kwanza atahiniwa. Kadhalika imekuja hadithi nyingine kwa Mtume sallam pale aliposema idha ahabba Allahu qauman ibtalahum faman radhiya faman sabara falahu sabr wa man jaza falahu aljaza. Hadithi zote hizi na nyingine za aina mbalimbali ambazo hatujazielezea hapa, hatujazisoma hapa katika hutuba hii, zote zinaashiria kwamba mitihani na maswaibu na majanga aina mbalimbali yanayompata mu'min sio shari kwake, bali ni kheri kwake yeye. Nafasi aliyokuwa nayo Muislamu ni kuitafuta hiyo kheri inayopatikana kutokana na matatizo aina mbalimbali ambayo anakumbana nayo. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini faraja inachelewa? Faraja inachelewa kwa makusudi kabisa, na inachelewa kwa jambo kubwa, na inachelewa kwa maslahi ya huyu ambaye aliyepatwa na matatizo ya aina mbalimbali. Sababu ya kwanza inayopelekea faraja kuchelewa, na Allah subhanahu wa ta'ala yurid an yuqabila wala dhanba lak. Allah subhanahu wa ta'ala anataka akutane na wewe siku ya Kiyama hali ya kuwa hauna dhambi yoyote. Kwa hiyo ndio maana matatizo yanakujia, majanga na mbalimbali yanakujia, kila ukijitahidi kuyatatua yale matatizo hayatatuki. Matatizo yanaendelea kubaki pale pale, hayaondoki matatizo, na bali kama tutakavyoona yaweza yakaongezeka mengine. Wapambana na hili litoe tatizo, laja tatizo lingine. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala, moja ya sababu anataka akikutana na wewe siku ya Kiyama hauna dhambi, kwa sababu hataki wewe kukuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala hajaumba moto ni special kwa ajili ya Waislamu. Muislamu akiingia pale ni bahati mbaya na hatoishi milele kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah hataki Muislamu aingie kwenye moto. Katika hadithi iliyokuwa sahihi, Hadithi ndefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kaorodhesha matatizo aina mbalimbali, ma yusibul mu'min min wasabin wala nasabin wala hammin wala hazanin wala ghammin wala adha, kisha akasema hatta shaukata allati yushakuha. Hapatwi muislamu mu'min na janga la aina yoyote, hata ile huzuni ambayo sometimes unakuwa unaihisi huzuni. Mtume akasema hatta shaukata allati yushakuha, hata ule mwiba unaomchoma, akichoma na mwiba, illa kaffara Allahu biha khatayahu, isipokuwa kwa hilo Allah subhanahu wa ta'ala humfutia makosa yake. Waonaje kwa mtu ambaye aliyepatwa na matatizo makubwa zaidi, maana yake makosa yake afutiwa zaidi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili inayopelekea faraja kutufikia ichelewe, Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji kutunyanyua daraja. Kwa nini? Kwa sababu imekuja katika hadithi aliyopokea Ibrahim bin Mahdi Sulami, anaelezea anasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innal abda idha sabaqat min Allahi manzila, hakika ya mja akiandikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala daraja katika daraja za peponi, lam yablughuha, ikawa hakuifikia daraja hilo, hatoifikia daraja hiyo kwa matendo yake anayoyafanya, jinsi alivyokuwa madhaifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ibtalahu Allahu fi jasadihi wa malihi au fi waladi au auladi. Allah akikuandikia daraja katika daraja za peponi, sisi sote hapa kila mmoja kuna daraja kaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika daraja za peponi. Kuna miongoni mwetu daraja zao ni za juu, lakini amali zao ni ndogo, haziendani na pale ambapo walipoandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atafikaje wakati matendo yake madogo, matendo yake dhaifu, swala zake dhaifu, anafikaje kule? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ibtalahu Allah fi jasadi, Allah subhanahu wa ta'ala humpa mtihani katika kiwiliwili chake. Na ndio pale unaweza kukuta mtu anaumwa miaka nenda miaka rudi, haponi. Ukuuliza kwa nini haponi? Kila hospitali kaenda, kila aina ya dawa katumia, hakuna sababu katika sababu tulizowekewa ile ikatumia, lakini haponi. Kumbe kuna hikma kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumpanisha daraja pale ambapo alipomwandikia. Ndugu zangu Waislamu, pale ambapo inapokuwa faraja inachelewa, kiukweli kabisa katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu tunaoishi, kwa mtu ambaye ni mu'min, mitihani pale ambapo inapokuwa imefululiza au imestakili katika maisha yake, mitihani humbadilisha. Kama hana ibada ya swala tano, ataimarisha ibada yake ya swala tano. Kama hana ibada za sunna, atazianzisha. Kama hana qiyamu laili, ataswali qiyamu laili. Kama hana funga za sunna, atazifunga na nyinginezo aina mbalimbali. Kama hana utaratibu wa kutoa sadaka, atatoa kwa sababu ya mtihani aliyotahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, niliwahi kukutana na mtu mmoja na niliwahi kusafiri naye, alikuwa kwenye kipindi kizito kabisa cha mtihani. Wallahi, katikati ya barabara kakumbana na mwanamke mmoja mtu mzima, sura yake hana uwezo, kasimamisha gari katikati ya mlima, mpaka tumwambia unatafuta matatizo hapa, asema bora yatokee. Asimamisha gari mpa sadaka. Kilichoacha afanye vile ni kwa sababu ya maswaibu aliyokuwa nayo, mitihani aliyokuwa nayo inampelekea arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tendo la kurudi kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo daraja yako unapandishwa, unafika kwenye ile level ambayo alikuandikia na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tatu, indama takharu faraj, wakati faraja inapokuwa inachelewa kwako, fa'lam anna Allah yurid an yalbasaka libasa sabr. Tambua kwamba faraja inapokuwa inachelewa kwako, tambua moja ya sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakakuvisha vazi la subira. Kwa nini? Kwa sababu siku zote subra hawezi akasifiwa mtu ambaye hana matatizo. Subira anasifiwa yule mtu ambaye ana maswaibu aina mbalimbali, Ana matatizo aina mbalimbali, lakini hajatetereka katika matatizo yake aliyokuwa nayo, hayajayumba kwenye matatizo yake aliyokuwa nayo, kabaki pale pale kwenye mstari aliotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amesubiri juu ya matatizo mbalimbali. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala humvisha vazi la subira. Na ukishavishwa vazi la subira, tambua Allah ametuambia ndani ya Qur'ani, inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah yuko pamoja na wale waja ambao wenye sifa ya kusubiri pale ambapo wanapotahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo kubwa mno zaidi ambalo utakuwa umelipata wewe Muislamu. Lakini pia kadhalika imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallam, pale Mtume sallam aliposema, ma utiya ahadun ataan khairun wa awsa min as-sabr, hakupewa mwanadamu kipawa chochote kilichokuwa bora na kilichokuwa kunjufu kulikoni subira. Ukipewa subira umepewa kheri ambayo ilikuwa kubwa mno zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zinazopelekea faraja tusifikie sisi katika malengo ya faraja tunazoitafuta sisi, tunahitajiwa tuingie kwenye subra ili tupate kile kiwango ambacho cha subira Allah subhanahu wa ta'ala alichokihitaji, tupate ule pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika miongoni mwa sababu inayopelekea faraja kuchelewa, kad yakunu sababu ibtila dhanbun min adh-dhunubi. Wakati mwingine sababu ya hii mitihani ambayo tunapambana nayo tuitatue ni makosa bado tuko nayo, ni makosa ambayo bado tuko nayo. Kwa hiyo huenda kuepukana kwako na hii mitihani ni toba yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Toba yako peke yake ndicho kitu kinachotafutwa. Allah subhanahu wa ta'ala anakuchelewesha katika matatizo ili akupe nafasi ya wewe kurudi kwake yeye. Na ndio maana Allah katika surati Ar-Ra'd, kama sijakosea, aya 11 anasema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika ya Allah haondoshi matatizo, haondoshi masaib, haondoshi mabalaa yaliyoko kwa watu mpaka wenyewe kwanza waondoshe yale yako katika nafsi zao. Kwa hiyo ukiona una matatizo yameongozana, watakiwa ujipime. Mmoja katika vipimo ujipime, una makosa gani unayomkosea Mola wako? Una makosa gani unayokosea wanadamu wenzio? Ukigundua kuna kosa fulani, tambua kwamba hili tatizo ni kosa lile, sio kitu kingine. Tubia kwa Mola wako, Allah ataondoa haya mazingira uliokuwa nayo, atakuja mazingira mengine ya faraja. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin innahu huwal ghafurur rahim barul karim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din, wassalatu wassalam ala man kana khuluquhu al-Quran wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ibadallah, usikum marata thaniya bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Watukufu Waislamu, na kuhusieni tena kwa mara ya pili juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu waje ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya nne, kama tulivyoelezea, wakati mwingine faraja inachelewa ni kwa sababu ya madhambi tuliokuwa nayo. Imekuja hadithi ya Bwana Mtume sallam, hadithi ni ndefu, lakini mahali shahid katika hutuba yetu hii, Mtume sallam anasema wa inna rajula la yuhrama rizqa bidhanbin yusibuhu, hakika ya mja wakati mwingine anyimwa riziki kwa sababu ya madhambi ambayo yeye yuko nayo. Kwa hiyo mwanadamu atakuwa ujichunguze. Ukiona kuna madhambi unayoyafanya bado hujatubia kwa Mola wako, yale matatizo unayoyapata, tambua kwamba haya matatizo, moja ya sababu kutokuondoka ni hii dhambi ambayo ulikuwa nayo. Rejea kwa Mola wako, Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa hayo mazingira. Sababu ya tano katika sababu ambazo inakuwa ni sababu ya kuchelewa kwa faraja, Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji hizi tawakuli zetu tuzielekeze kwake yeye peke yake, tusizielekeze kwa kiumbe cha aina yoyote. Na hili jambo lina mifano mingi. Ukisoma kwenye Qur'an, hasa katika surati Yusuf, kisa cha Yusuf alayhi salam ni kisa maarufu sana, ni kisa ambacho kina mazingatio makubwa. Yusuf alayhi salam wakati alipoingizwa jela, Qur'an inaeleza hivi, ameingizwa jela na vijana wale, lakini alipotoka mmoja kati ya wale alimpa maagizo, Udhkurni inda rabbika. Qur'ani ikasema fa ansahu shaytana dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'i sinin. Alipompa hili agizo alipeleke kwa bwana mkubwa, udhkurni inda rabbika, naomba kanitaje kwa mheshimiwa, angalau alitoe huku niliko mimi. Ndiyo maana yake. Kijana katoka kafika uraiani, fa ansahu shaytana dhikra rabbih, shetani akamsahaulisha kabisa kwenda kumtaja kule bwana. Maisha yakaendelea, Yusuf endelea kusota jela huko. Wanawachuoni wanaelezea, wanasema sababu ya Yusuf kukaa jela ile miaka aliyokaa kule, moja ya sababu ni hii kauli, udhkurni inda rabbika, kanitaje kwa mheshimiwa. Kauli hii Allah tabaraka wa taala anataka kumrejesha kwenye ile tawakuli yake yeye, ile ielekee kwake yeye, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa kiumbe wala sio kwa mwanadamu aina yoyote. Fa ansahu shaytana dhikra rabbih, shetani akamsahaulisha. Na hili kwenye maisha yetu ya kawaida ni jambo la kawaida sana. Mtu anaweza akawa mfano ana ndugu yake, ghafla ndugu yake kateuliwa nafasi ya umuhimu kabisa na rais. Katika maisha ya kibinadamu tunasema fulani yule katoboa. Tawakuli yake kaiegemeza kwa mwanadamu, kwa madamu fulani ni mheshimiwa na mimi maisha yangu yatanyoka. Si kweli. Allah hajapanga utaratibu wa maisha katika njia hizo, bali uweze ukawa na mheshimiwa na wewe usifaidike chochote katika uheshimiwa wake. Kwa nini? Sababu sio sababu ya wewe kufanikiwa katika mambo yako. Fa ansahu shaytana dhikru rabbi falabitha fi sijni bid'i sinin. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia moja katika nukta za msingi ambayo yapaswa sisi Waislamu tuzifahamu, lengo la hii mitihani ni nini? Kwa nini Allah anatutahini? Kwa nini faraja haiji? Kwa nini inachelewa? Kwa nini likitoka hili linakuja hili? Angalia mfano kisa cha Yusuf alayhi salam, cha mzee Yakub. Kapotelewa na mwanawe Yusuf, hajapatikana Yusuf, apotea mwanawe mwingine. Wewe unafikiri ni mtihani mkubwa kiasi gani huo? Yusuf hajapatikana, ghafla anakuja kupotea na ndugu yake tena. Mpaka Qur'ani ikathibitisha, wabiyadhat ainahu min alhuzni, huzuni imekuwa ni kubwa mno zaidi kutokana na msongo wa mawazo, matatizo mbalimbali ambayo yamemkumba. Sasa kwa nini haya mazingira yote haya yanajitokeza, mitihani mbalimbali? Umetoka kwenye mtihani huu, unakuja mwingine, unakuja, unatoka mwingine, unakuja mwingine. Nini sababu? Waislamu, wallahi, kama tulivyosema, tunatakiwa tutaladha na hii mitihani tunayokumbana nayo, tuhisi kwamba hii ni neema kwetu. Na ndio maana katika kanuni za maisha zinatuambia hivi, idha unapopatwa na mitihani, tambua kwenye huo mtihani nyuma yake kuna neema, na unapopatwa na neema, tambua kwenye hiyo neema nyuma yake kuna mtihani. Qur'ani inaelezea hivyo, na ndio utaratibu wa maisha yetu. Waislamu, mitihani yote hii tunayokumbana nayo kuna lengo tunatakiwa nalo, si jingine, ni ile Allah tabaraka ambalo kalielezea mwenyewe ndani ya Qur'an. Angalia, Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Ufisadi umeenea bara na baharini, bima kasabat aidi nnas, ni kwa yale walioyafanya watu. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, Allah tabaraka wa taala anataka kuwaonyesha baadhi ya yale makosa walioyafanya. Sisi hatuadhibiwi kwa makosa yote tunayoyafanya. Lau kama Allah tabaraka wa taala atatuadhibu kwa makosa yote tunayofanya, tusingebaki katika mgongo wa ardhi, kwa sababu tunastahili kupewa adhabu kubwa zaidi ya hizi ambazo sisi tunazoshuhudia. Lakini hiki kidogo tunachoadhibiwa na Allah tabaraka wa taala, hiki kidogo katika mitihani tunayokumbana nayo, Allah tabaraka wa taala hafanyi hivi kwa maana anakusudia kuadhibu, kuna lengo analihitaji. Ukimalizia aya hii anasema la'allahum yarji'un, Nafanya hivi ili hawa wanadamu warudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana mitihani, ukitoka huu na kuja huu, ukitoka huu na kuja huu, ukitoka huu na kuja huu, lengo ni wewe urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wala hakuadhibu kwa makosa yako yote uliyofanya, anakuadhibu kwa machache katika yale makosa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, au katika yale machache unawakosea wanadamu wenzio. Allah anakuonyesha sehemu ya adhabu, liyudhikahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, anasema walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Kwa hakika kabisa tutawaonyesha adhabu ndogo ndogo. Yani angalia Qur'ani jinsi inavyotumia, wala nudhiqannahum min al'adhabi al'adna, kwa hakika kabisa tutawaonyesha adhabu ndogo ndogo, duna al'adhabi al'akbar, zisizo kubwa, la'allahum yarji'un. Lengo ya adhabu hizo, lengo ya mitihani yote ambayo Muislamu unakumbana nayo, watakiwa urejee kwake yeye, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alivyotuumba kama tulivyozungumza, madam Allah tabaraka wa taala amekujalia wewe ni Muislamu, wewe hutakiwi kuingia katika moto wa Jahannam. Hilo litambue, na akida ya Kiislamu inaelezea hivyo. Na hata kama ikitokea umeingia, tunasema Muislamu haishi motoni milele. Unaingizwa motoni kwa kadri ya makosa yako uliyofanya, lakini mpaka afika mahala waingizwa motoni, wallahi kiukweli wewe wastahili kuingizwa motoni, kwa sababu viashiria vilikuwa ni vingi. Leo umekumbana na mtihani, hukutafakari juu ya ule mtihani lengo ni nini. Leo kesho ukumbana na mwingine, kesho kutwa na mwingine, kesho kutwa na mwingine, unaona kama ni mambo ya kawaida. Haya si mambo ya kawaida. Kuna kitu kinatafutwa kwako, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mitihani, maswali, matatizo ya aina mbalimbali sio shari kwetu, ni neema kwetu sisi. Tuitafute hiyo neema tupate kutaladhadhi nayo. Na mwanadamu atakiwa ajifunze kutokana na matukio. Ukiona umekumbana na matukio mazito, maswaibu na mbalimbali, kwenye haya maswaibu, kwenye haya matukio, jifunze, rudi kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, ataiondosha hayo matatizo. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa naqis a'dak a'da ad-din bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqumu ila salatikum yarhamakumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.